Kuna ukumbi mmoja mkono wa kushoto kama unaenda nani Mbezi. Kuna jengo moja la ghorofa kama halijaisha vizuri hivi, pembeni kuna ukumbi mzuri tu.
Tupo. Okay, kwa hiyo hapo mtakuwa kama nyinyi kama kanisa au kuna muunganiko kama juzi.
Eh? No, tumeanza na mtu mwingine tena. Unajua sasa hivi tunapata huruma kwa watu mbalimbali bwana.
Mm.
Watu wanaposikia mambo haya watu wanaumia sana. Sasa bwana nyinyi njoni msali kwetu huku.
Ndio.
Watu watualika.
Mm. Halo? Halo? Halo?
Eh? Eh?
Nasemaje?
Ndio.
DC Msando anasemaje?
Eh?
Anasema kwamba mkishaungana kwenye hilo kanisa,
Eh? Eh?
wewe unapata nafasi ambayo wewe ni kiongozi wa hilo kanisa la Ufufuo na Uzima, unapata nafasi ya kuwa ndio unayeongoza ibada wakati ni kinyume na sheria.
Sijafungiwa brother. Mimi sijafungiwa kuhubiri wala sijasajiliwa serikalini mimi. Mimi kama mimi.
Ndio, ndio.
Naelewa?
Mm.
Uhuru wa mtu binafsi kujieleza ndio huo.
Mm.
Unaelewa
Ndio. Manake DC hapa na
kusema hivi kama alivyofungiwa askofu. Mimi sijasajiliwa wala taasisi yangu binafsi ya kusajiliwa.
Mm.
Wamefunga kama kusajiliwa umefungia kazi ya Ufufuo na Uzima au kama umefungia Askofu Gwajima. Mimi sio Askofu Gwajima. Mimi mwana mapinduzi.
Ndio.
Naweza kuwa Mkatoliki anytime, naweza kuwa MKKT anytime, na kwa kuwa Mungu amenipa kalama ya kunena na kuongea, wa KKKT hawa wanaweza kunialika.
Ndio. Ndio.
Siku akinifungia mimi sitafanya hivyo, lakini maana hawajanifungia mimi kwa mimi siongee Tanzania hapa, nitaendelea kuongea mahali popote pale.
Mm. Mm. Mm.
Na kuongea ni uhuru wa kikatiba, sio takwa la DC, ni uhuru wa kikatiba.
Ndio. Mm.
Kama anavunja katiba basi aseme kama ameamua kuvunja katiba kwamba mtu haruhusiwi kujiexpress mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Eh? Mimi nikifika mahali nyota yangu inang'aa, watu wanipokea.
Ndio. Ndio.
Natamani nisalimie, natamani niongee.
Mm.
Naweza kwenda hata msikitini kama jua hata mstari mmoja wa Qur'an naweza kuongea.
Ndio.
Eh?
Mm. Kwa hiyo mm.
Kwa hiyo anajielekeza vibaya DC kwa maana ya kujaribu kumfungia mtu. Baada ya kufungia huduma, umefungia taasisi, taasisi na majengo, taasisi ina vitu vyake ambavyo ndani ya taasisi huwezi kumfungia mtu. Na mimi si hata bodi ya wadhamini, yaani kati ya wale wa bodi ya wadhamini, wajumbe wa bodi ya wadhamini ambao pengine ndio wamefungiwa wameshtakiwa, mimi sio mmoja wapo.
Mm. Mm.
Mimi naweza kuwa leo Ufufuo, kesho nakuwa Anglikana, naweza kuwa KKKT.
Mm. Mm.
Na nikienda kule sijawahi kufungiwa mimi kuongea. Waanglikana wakinipenda, wakanielewa, wakanialika, wakanipa madhabahu yao, mimi siwezi kuacha kuongea.
Mm. Sawa. Sawa, sawa. Mm. Sawa. Lakini la mwisho ili Mwanamapinduzi yeye anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo aliona kutoka kwenu, aliamini kwamba ibada ya Jumapili labda imewasaidia nyinyi muweze kujenga tena uhusiano mzuri pamoja na serikali, hususan yeye DC ambaye ndio msimamizi wa shughuli za serikali ya wilaya ya Ubungo. Lakini agizo lake anasema alikuwa safarini na nini, akawaheshimu, saa 2 akawa ofisini, lakini hakufika. Hii ilikuwaje kama mlizungumza vizuri Jumapili?
Kwanza niweke sawa kwamba sio agizo,
Mm.
aseme kwamba alituagiza.
Ndio.
Hatujawahi kuagizwa na kuitwa.
Mm.
Hii ni wiki ya 8.
Mm.
Kama haya mambo ya kuongea alipaswa yafanye kuanzia ile wiki ya kwanza yenyewe watu wetu walipoumia.
Mm.
Alikuwa kimya, watu wanavunjwa mikono, watu wanapigwa vitako vya gunia, wanapasuka vichwa, watu wanageuzwa barabarani. Anaona kwenye video, anaona kwa macho watu wamefungwa, wamewekwa lock up zaidi ya watu 164 bila sababu yoyote katika uhuru wao wa kuabudu. Hawajapelekwa mahakamani, wameachiwa tu kihuni tu, yeye yupo. Watu wameenda kwa mabunduki. Anataka kutuambia nini kwamba alikuwa likizo, alikuwa hayupo, alikuwa haoni? Kwa nini hakutaka mazungumzo mpaka tangu wakati huo?
Mm.
Lakini cha pili, yeye kuja kusali kwetu tayari ni ujumbe tosha kwamba ameona ni sehemu salama ya kusali. Vinginevyo ameisaliti serikali, amesaliti amri yake mwenyewe.
Unakwendaje kusali mahali ambapo pamepigwa marufuku? Unakwendaje kusali mahali ambapo sio halali, ni haramu? DC unawezaje kuingia kwenye kosa kubwa kama hilo? Mtu ambaye ni mwanasheria unajua halali kwamba hapa ni halali. Kwa hiyo yeye na yeye na uforo uzima wote ni kapu moja. Ingekuwa mtu mwingine na hukumu na yeye asiyekuwa na kazi hata mara moja, anatakiwa asiwe kazi, atakuwa jiuzuru. Unaendaje kusali mahali ambapo sio ni haramu? Kusanyiko lile kwamba sio halali, mpaka ulifungia ukumbi wake, uambiwe sali hapo, wasali tena hapo. Wewe umesali kwanza, video zipo na umekiri kwamba ni sehemu ya amani, watu wamesali vizuri, wameondoka vizuri, na wote utakuwa mtu wa mwisho kuondoka, kisha watu wasali salama. Leo huyo huyo ambao umesali salama unaambia hawa watu ni haramu, hawa watu kusema sio haramu. Ulitakiwa tuanze na wewe, kama kweli ni mwajibikaji wa kweli, alitakiwa jiuzuru ndio aongee hayo. Lakini cha pili, baada ya ibada tuliongea naye tukiwa maaskofu wote, tuliongea kwa muda mrefu na kwa upana mkubwa, tukamaliza mambo yote pale pale. Je, kulikuwa na haja nyingine ya kwenda kuongea? Kama lipo jambo ambalo alipaswa tuongee naye au jambo ambalo alipasa pengine atuonye, aturekebishe au tupige marufuku, angeanzia kupiga marufuku pale pale, au angetuonya pale pale, au angetuomba pale pale. Ni DC wetu, tunamheshimu, si tumo ndani ya wilaya yake, bado ana mamlaka yote kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo kusali na sisi, kuongea na sisi, baadaye ukadai kwamba tukufuate ofisini kwako, hicho ni kiburi,
Okay.
hicho ni kiburi, hicho ni kutaka kwa kwamba yani watu waje tena wakufuate wewe tena kama sehemu ya wamekuja, na hiyo sio sawa, sio sawa hata kidogo, kwa sababu watu wanaweza kudhani pia kwamba labda uko na mbinu nyingine chafu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukataka kuwafanyia nini maaskofu ofisini kwako, ukataka kuwafanya nini?
Mm.
Lakini zaidi ya hayo ulikuwa na nafasi nyingine hata kuwasiliana na sisi, utuambie. Sisi tumemjibu tu vizuri tu kwamba tumeongea na mwanasheria wetu, mwanasheria ameshauri kwamba kwa kuwa kesi iko mahakamani na uwezo wa kufungulia kanisa imeshindikana tangu tuanze kusali mpaka tumeenda mahakamani, basi tuiachie mahakama, hakuna haja ya kwenda kule, kwa sababu kama kesi ishafika mahakamani, huyu hana uwezo kufungulia, ikiwa tu waziri wa mambo ya ndani mwenye dhamana ya mambo hayo hajafanya hivyo, sembuse mkuu wa wilaya. Na kanisa hili halijafungwa Ubungo peke yake, limefungwa nchi nzima. Ninyi kwenda kumuona tu pale atafungua Ubungo, lakini je, kule Tandahimba, kule Musoma, kule Kibaha, kule Tunduru atafanyaje? Kwa hiyo kwa logic ya kawaida tu kwenda kumuona mkuu wa wilaya ni kiburi, lakini ukweli ni kwamba sidhani kama na mamlaka hiyo ya kufungua kanisa ambalo limefungwa nchi nzima kupitia msajili wa vyama vya kiraia.
Mm.
Mimi naweza kusema wazi kwamba kama kwa kutokuona sisi labda amegafirika akafanya hivyo, na yenyewe pia amejielekeza vibaya.
Sawa.
Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu ambao tunaonyesha ushirikiano kwa maeneo yote. Ndio maana niliposema kwamba nakuja mimi, nilimuomba mwenyewe kama jamani, kwa aliomba aje, lakini nashangaa kwa sababu sijamuona. Nadhani watu wakamwambia kwamba bwana, huko unahitajika. Bahati nzuri aitia wito mzuri, mkuu wa wilaya wetu akaja, tumekuwa naye kwa amani, amesikia mahubiri vizuri kabisa, na baadaye akaongea na waandishi wa habari pale nje, nikiwa mimi na yeye tuko pembeni, tumempa nafasi ya kuongea na waandishi wa habari kanisa hapo hapo hivyo hapo, anasema kwamba sio halali, na maneno yake yote, ndugu zangu ninyi watu wa Jambo, ninyi mlimrekodi maneno yake yote, hayajaonyesha kwamba sehemu ni haramu.
Ndio. Sahihi.
Amesema wazi kwamba eti ukumbi kibali chake kimeisha, ukumbi kibali kilikuwa kijaisha, kibali kilikuwa inasoma mpaka tarehe 21 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8, yani semina ya siku 21 ilikuwa inaisha, lakini amekatisha hapo. Huyo mwenye ukumbi ametishwa, anapeleka watu wa TRA wanamuuliza amelipa kodi nini na nini na nini.
Mm.
Huo ni kuingilia biashara za watu. Sasa napiga mtu hajabeba mabango, hawajatukana chochote kile. Hata hiyo klipu anayosema kwamba aliona ya kwangu, hiyo klipu ni ya zamani, sio ya Tanzanite, ya zamani sana, ni zaidi ya takriban. Zaidi ya yote, tuna vibali vyote vya halali vya kanisa lililosajiliwa.
Mm.
Ambapo mnafikia leo, si ndio?
kihalali. Nadhani kama ni kuanza, wangeanza na mwenye ukumbi mwenyewe ambaye amepokea hela huko akijua sio halali.
Sawa sawa.
Lakini sio waumini hawa. Lakini cha pili nadhani wangeuliza pengine uhalali wa usajili wa kanisa la hilo ambao tunasali.
ABC.
Kama kanisa hilo ni sio halali, basi labda wafanye hivyo.
Anasema ABC imesajiliwa
Sasa ni halali, ni halali.
ni halali, lakini hoja yake kubwa ni kwamba mkishaingia mle ndani wewe ndo unakuwa main custodian mkubwa wa kuongoza ile ibada.
Sasa DC kamuulize bwana, huyu Mwanamapinduzi haruhusiwi kuongea popote Tanzania. Je, mmesha kumpa barua hiyo kwamba usiongee popote? Na kwa mujibu wa sheria ipi?
Sawa.
Kwa mujibu wa sheria ipi?
Sawa askofu. Kwa hiyo leo
Kwa sababu huduma yangu imekubalika na watu. Popote ukienda unakubalika na watu. Nikupe tu mfano mzuri, kwa mfano kwa Mwakasege. Mwakasege hana kanisa specific, ila yeye ni mhubiri halali ambaye anajulikana, na bahati nzuri anafanya makongamano sehemu mbalimbali, kwenye viwanja vya serikali, kwenye kumbi za wazi, na mwisho wa siku watu wanapenda huduma yake, wanamhitaji yeye. Eti watu wakusanyike, alafu mwambie Mwakasege usiongee kwa sababu ni ukumbi wa Diamond Jubilee, itakuwa ni sio kitu kizuri sana.
Kwa hiyo askofu.
Kwa nadhani kama una mambo mengine pia tuongee tu, lakini sio kuwapangia watu wasalije.
Sawa. Sawa askofu. Kwa hiyo leo utaenda kusali na utaendelea kuhubiri vile vile.
Leo tutasali kabisa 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 kabisa, na kama ikitokea watu wa kanisa hilo watanikaribisha kusalimia au kuhubiri, sawa, lakini hiyo imo ndani ya utaratibu wa huduma hiyo ambayo imesajiliwa.
Sawa.
Mimi sijipangii wala mimi sijialiki. Mimi Jumapili ambayo ni Jumapili natambulika kwa Wakristo wote kwamba ni kwenda kusali. Ni na serikali inaheshimu sana. Bahati nzuri Jumapili siku ya watu kwenda kusali. Na mimi nataka kwenda kusali. Nikifika mahali kwenda kusali, watu wanakufahamu, watu wanakupenda, kwambia mheshimiwa njoo tusalimie, napewa nafasi ya kusalimia. Na mimi siwezi kusita kusalimia sababu sijapewa barua mpaka leo ya kuambia ukiitwa usalimie usisalimie. Hata kama kusalimia mnaita mahubiri sawa, lakini mimi naweza kusema kwamba mimi nasalimia tu, nasalimia tu. Na mimi hata kama Askofu Gwajima leo akitokezea mahali kusalimia, hata kama Katoliki hajazuia bado kusalimia, naamini hilo. Ndio maana naweza kufanya hata press conference popote pale akaongea.
Sawa.
Sidhani kufanya press kwake kumekuwa jinai. Ingekuwa jinai wangekuwa wameshamkamata. Kwa na mimi naruhusiwa kuongea, iwe kanisani iwe kwa mujibu wa sheria, tunalindwa na katiba.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.